Basi basi bwana, basi waache. Unajua hata Watanzania wenzetu huwa wanasubira. Wanangoja kama hivi Magufuli akishatangulia, au sio? Hasa wasanii ndio wanasema kamsalimie mzee Nyerere, mwambie tuko salama sasa. Sasa mimi mkianza kunituma na mimi bado nipo, naweza nikakutazama vibaya. Niwapongeze tena Simanjiro wewe, tujipongeze wewe. Wewe unanituma mimi. Niwapongeze sana kwa sababu kuna mambo ambayo Mheshimiwa Rais siku hii anaongea na sisi, aliongea vizuri sana. Wakuu wa mikoa masaa mawili na ushee alikuwa anaongea na sisi, na baadaye tuliongea na Mheshimiwa Waziri kwa karibia saa nzima siku hiyo tuliyoapishwa. Mheshimiwa Rais katika maagizo alitoa ambayo nini nishawagusia, ila nafahamu kwamba Mheshimiwa Rais akishatoa agizo ni agizo, lakini kuna mambo fulani pia lazima yafanyike ili sasa tujue na utaratibu. Mheshimiwa Rais alisema miradi yote mikubwa katika mkoa husika. Maana nilisikia hapa pia ukisema kwamba kuna watu au hatujui walitoka hivi, ametamka hivyo hivyo. Kuna watu wajidai kwamba nyinyi hamhusiki, wajueni. Kwa hiyo naagiza mkoa, ambapo baadaye pia tunaeleza utaratibu wenzetu kwenye wilaya ndiko hii miradi inapita, ili mwajue na wasilete ubabaishaji, ili wakiwepo tuwajue wametoka wapi na wanatumiaje zile fedha. Hili ni agizo la Rais. Mradi wowote mkubwa ndani ya mkoa au ambao utapita, na sisi tunapitisha ile bomba linatoka mafuta la mafuta kutoka Uganda kwenda Tanga, litapita hapa kwenye wilaya yetu ni hii ya Simanjiro.
Ndio. Ndio. Linapita.
Wale pia tumeagiza Mheshimiwa Rais wasijidai kwamba wao ni wajanja watazungumza na taifa. Wamesema hapana, kwenye portion hiyo ya mkoa wetu, akasema wilaya husika na kata husika tufuatilie. Darasa ile leo mimi kwangu zuri, alafu mimi sio kilaza, naelewa haraka. Alafu nimeshatonywa na DC kwamba hii darasa la leo zuri, liko darasa lingine huko utadhani watu wamevuta bangi basi. Kwa hiyo na mimi nakaa makini, nikishaona nitasema DC wa Simanjiro alishanitonya. Kwa hiyo mmenisaidia hatua moja mbele. Ndio maana ya elimu, kufahamu yepi yatakukuta na yakikukuta ukabiliana nayo vipi. Nimefurahi sana kwa niaba ya wale madiwani wenzangu wapya. Tuwapongeze wewe mwenyekiti na wale na makamu mwenyekiti na wale madiwani wachache wenyeji ambao mlikuwepo, wewe mmoja wapo. Maana mliponyosha niwaona. Wamekaa wachache wachache, angekuwa mmoja peke yake tungesema yuko peke yake kama mchawi, lakini bahati nzuri mmetusaidia kutuongoza. Nikupongeze sana CAG. Wanasema imani inazaa imani. Wewe una kazi yako na umesema kanseli hii ya Simanjiro kupa ushirikiano na hata nikikuona unavyochangia pia inaonyesha hivyo. Nitoe shukrani za pekee kwa utu niliouona hapa. Kuna mfanyakazi mwenzetu mmoja ameshatangulia mbele ya haki. Alafu kwa ajili ametangulia, familia yake si ipo jamani. Sasa familia yake walikuwa wanafanya kazi pamoja. Kuna mambo mengine yanataka utu. Unaweza kukuta tabia yetu sio Tanzania. Yule usio mdhania unaweza ukamwona hivi amekaa kaa hana mpango, lakini nyumbani kwa mama huyu mmoja na watoto 8, alafu yeye ndo ametangulia. Alafu sasa wewe unaenda kumdai yule mama, kwanza wale watoto wamemwachia pale, alafu unamwambia kwamba mume wako tulikuwa tunamdai huko. Yule mama atakuelewa kweli?
Kwa hiyo nimeshukuru kwamba hoja ilipotolewa, nyinyi kama wenye dhamana hii mliliona hilo na mkawa na utu. Kwa nakupongezeni kwa hilo pia. Litakuwa likitokea mara kwa mara. Kuna moja mimi sikuelewa kwamba watu mbinguni hata motoni kwenda kumuona sio. Inabidi na wewe ufe kwanza. Sasa.